Online TV.
Wakazi wa Buza, mtaa wa Buza, wamelalamikia kero kubwa ya takataka zilizorundikwa karibu na makazi ya watu kwa muda mrefu na kulalamikia uongozi wa serikali za mitaa kutokuwa uadilifu na kutomwajibisha mkandarasi aliyepewa tenda ya kuzoa taka hizo.
Kwa majina naitwa Deusdedith Isaac Soka, nilikuwa ni mgombea udiwani kupitia Chadema kata hii ya Buza na pia ni meya nje ya halmashauri ya Temeke. Kwanza kabisa nilipata simu nafikiri juzi kuhusiana na hali ya mazingira hususan kwenye kata yetu ya Buza, lakini pia nikaona ni muhimu sana kutembea na kujionea hali halisi. Kwa kweli kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari, ukiangalia eneo kama hivi unaona kabisa kwamba kuna maji yametwama, unaona kabisa kuna takataka, lakini hapa mbele kuna kanisa, ukienda hapa nyuma kidogo kuna daycare. Na haya maji yanatiririka, watoto wanachezea. Kwa mfano kama jana nilikuwa napita naangalia jinsi watoto sasa hivi cholera is out. Hapa mkoa wa Ilala tunaona kabisa sasa hivi kipindupindu wameshatangaza na kuna baadhi ya watu washafariki. Jana hapa kuna mtoto alikuwa anaumwa tumbo maeneo ya hapa hapa karibu na hapa. Kwa hiyo ukiangalia hali halisi jinsi ambavyo the way ilivyo, unajionea kabisa kwamba serikali ya hususan ya kata ya Buza include diwani pamoja na wenye viti wa serikali za mtaa wameamua kuhozi huu mchakato wa uzoaji taka, hawatoi zile kandarasi kama sheria inavyotaka. Lakini tukumbuke kabisa kuna sheria za uzoaji taka kwamba ni marufuku kumwaga mchanga au kumwaga uchafu wowote sehemu, iwe kichochoroni, iwe ni kwenye nyumba, iwe ni eneo la mtu ambalo litaleta uchukizo kwenye jamii. Kwa hiyo hii tunaona ni chukizo, lakini moja kwa moja tunahatarisha maisha yetu sisi kama wananchi. Kwa hiyo ninatoa tamko au ninasema kuanzia sasa hivi taka zisitupwe eneo hili. Lakini pili, tutachukua hatua za kisheria kwa mkandarasi ambaye anatenda hii, kwa sababu hili swala limetokea mtaa huu wa Buza na mtaa wa Amani. Kuna taka ambazo zimetupwa mtaa wa Amani kule na mtaa huu wa Buza. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutachukua sheria. Sasa kabla hatujafika huko, kwa sababu sisi sote ni wanasiasa, kabla hatujafika huko, ninaomba wahusika waliomwaga hizi takataka ndani ya masaa 24 hizi takataka ziwe zimeondolewa. Lakini kama watakaidi, kwa hiyo sisi tutaenda mbele zaidi, kwa sababu hatuwezi kuvumilia na hatuwezi kuona wananchi wetu wakipata mlipuko wa magonjwa. Sasa hivi mvua zinanyesha, na ukiangalia structure ya Buza kuna mabonde mengi. Ndani ya hayo mabonde unakuta wametupa taka, barabara ni mbovu, tunaona kuna sehemu maji yametwama, kwa hiyo malaria ni nje nje. Na juzi tu ripoti ya SAG imesomwa hapa, inaonyesha kabisa kwamba ubadhilifu ndani ya manispaa ya Temeke ni mkubwa sana. Kwa hiyo wanawaibia wananchi pesa zao, kodi zao, lakini bado wanashindwa kuwapa ile huduma ambayo inastahiki. Kwa sababu hapa tunaangalia hao wananchi wanalipa shilingi 3,000 kwa ajili ya uzoaji wa taka, lakini bado hizi taka mnawawekea milangoni mwao. Hapo hapo bado mnahitaji pesa za ulinzi. Katika pesa hizo za ulinzi mnataka tena 3,000. Hawa wananchi hamna kipato ambacho wanachokiingiza. Wakienda huku kodi, wakienda huku serikali ya mtaa na watu wanakula hela zao. Kwa hiyo wananchi wamekosa mtetezi. Kwa hiyo sisi tunataka, yani tunataka, na hili naongea, mkuu wa wilaya aelewe, mkurugenzi aelewe kwamba tumechukizwa na hili swala. Na hatuishii hapa, tutaenda ofisi ya serikali ya mtaa, tutatoka hapa tutaenda kwa mtendaji tuwawajibishe. Na kama wasipozizoa hizi taka na kama wasipoondoa taka zozote zilizopo kwenye kata ya Buza, kwa sababu Buza sio dampo. Buza sio dampo. Wanatuharibia mazingira, wanatuharibia mazingira. Na hii inatokana na sisi tunapata viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi. 2020 mimi ndo nilikuwa niwe diwani hapa, lakini wakaiba kura. Na ndio maana ninajaribu kuambia wananchi na ninaendelea kuambia wananchi na ninaendelea kuwasisitiza wananchi, inabidi tuwe na katiba mpya. Tukiwa na katiba mpya tutapata viongozi ambao wanatutii. Kama viongozi tulikuwa tumewachagua, wasingeweza kuja kutupia takataka mlangoni. Kama viongozi tungewachagua sisi, wasingeweza kuchukua hela zetu, kwa sababu hata hizi 3,000 sisi hatujaamua. Kuna ukienda Keko hapa 1,000 nataka zinazolewa. Hii 3,000 ni wizi mtupu, lakini bado wanashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa kitu kimoja kama mlivyoonyesha mshikamano, tuendelee kuwa kitu kimoja. Linapotokea tatizo tutoke wote kwa pamoja, msiogope, nchi ni ya kwetu. Msije mkaseme kwamba kuna mtu ambaye anaogopeka. Hamna mtu ambaye anamwogopa mtu hapa. Hawa viongozi wanapata nguvu kutokana na sisi wananchi. Sisi ndo walipa kodi, sisi ndo mabosi zao. Kwa hiyo tunataka hizi takataka waziondoe, na masaa 24 wasipoziondoa tutajua kitu cha kufanya. Tutajua kitu cha kufanya. Nashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Margaret Dastan almaarufu kama Mama Wawili, nakaa mtaa wa News Time. Tunapata kero sana matakataka na maji, mvua zinavyonyesha yanapita na sambaa katika majumba. Mtoto wangu jana alipatwa na ugonjwa wa kuharisha, nikaambiwa ndo dalili za kipindupindu, choo cheupe, akawekwa maji, kalazwa mapumziko hadi jioni, ametoka. Na leo asubuhi mtoto mwingine naye ameshaanza kuharisha kipindupindu na naelekea hospitali tena.
Na labda kuna malalamiko ushapeleka serikali za mitaa tangia mwanao ameweza kuugua,
Hapana, sijapeleka, ila niliposikia taarifa hapa watu wanatoa taarifa, ndipo niposogea nitoe pia malalamiko yangu. Tunaathirika na hii hali. Na hapo pia nilipokuwa hospitali, majirani zangu kama watano, watoto na wakubwa, wote tumekutana hospitali kwa maeneo haya, wote wanaumwa na tumetibiwa kitu kimoja wote.
watu wanaumwa. Sawa sawa, asante.
Ambaye nilikuwa na kikundi kinaitwa AM Group. Nilikuwa nimefanya kazi katika mtaa wa Buza takriban miaka 4. Na mimi malalamiko yangu makubwa sana nayapeleka kwa ofisa mtendaji wa kata na ofisa mtendaji wa mitaa pamoja na mkurugenzi wa manispaa Temeke na mkuu wa idara wa manispaa Temeke, kwa sababu tulishaitwa na mkuu wa idara wa manispaa Temeke, sisi vikundi wote tunaofanya kazi tukatangaziwa tenda. Tenda ile tumekuja kutangaziwa kinafiki na yule mtendaji wa kata. Zile tenda alikuja kubandika leo, kesho tunatangaziwa leo, jana kabandika. Ina maana tumeziona siku moja kabla ile tenda. Na kwa bahati nzuri mimi nilikwenda kulipia manispaa ile tenda, ilitakiwa kila mtaa shilingi 50,000. Nimeenda kulipa na kuja na risiti pale kwa mtendaji wa kata, naambiwa nimechelewa kwenye kile kikao. Nikawa nimetolewa. Kwa hiyo huyu mkandarasi aliyokuja, yani hawafahamiki. Wananchi leo ukimuuliza mwananchi leo mkandarasi wako nani, amfahamu. Anaitwa Bwana Wambila. Huyu mkandarasi amekuta kwa majungu na amekuja kwa njia za panya. Tunasema sisi Waswahili, kuna taklima imetembea. Hatuna sina ushahidi, lakini kuna taklima itakuwa imetembea. Kwa sababu haiwezekani leo mkandarasi anakuja kuomba tenda katika mtaa, usiitwe mkutano wa jamii, wananchi kuwaeleza jamani, kuanzia leo vikundi havipo, yupo mkandarasi huyu. Umeelewa? Imetokea tu kwamba vikundi vimekaa kimya. Leo hii mimi nishaletewa viroba vya taka mpaka nyumbani. Na leo hii jana napigiwa simu katika baa moja da safari imejaa takataka ndani, imefurika mpaka funza wanakuja kwa wateja wanakokula vyakula. Mpaka sasa hivi ukenda, nimetoka hapo. Wananiomba nitafute gari nikawachukulia zile takataka. Lakini niliwaambia mimi mkandarasi nilishatolewa, amekuja mkandarasi mwingine, kikundi changu kilishaondoka. Na Buza hii mtaa wetu wa Buza ulikuwa na vikundi viwili.
Na pia tulizungumza na mwenyekiti wa serikali za mitaa na yeye alisema hahusiki na jambo lolote, alishawasiliana na mkandarasi huyo na kumwahidi siku ya Jumatatu angeweza kutoa takataka hizo, na haya ni majibu yake.
Nawashukuru sana waandishi kwa kuja katika maeneo ya kwetu na kuja kuibua hii kero ambayo kwa muda mrefu inatusumbua hasa sisi wakazi wa mtaa Buza. Kwa kifupi kwamba huyu mkandarasi ambao amepewa hii kazi ya kuzoa taka toka hapo mwanzo alionekana kwamba hana uwezo, na sisi kama viongozi wa serikali tumelalamikia sana. Juzi tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, lakini kikubwa tulikuwa tunamlalamikia huyu mkandarasi. Taka ambao umeziona pale ni taka ambazo zipo karibu kata mzima ya Buza, kila mtaa ukenda taka zimeenea, taka zimeenda kumeenea katika mtaa wa Kidagaa, taka imeenea katika mtaa wa Mji Mpya, ukenda mashine ya maji namba 5 taka zimeenea. Lakini sosi kubwa, huyu mkandarasi anaonekana hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika moja ya maazimio ya kile kikao cha kamati ya maendeleo ni kuona ni namna gani tunaweza tukachukua msaada wa kisheria wa kumuondoa huyu mkandarasi katika maeneo. Lakini ni kweli taka zimeenea kila maeneo. Juzi nilijaribu kukaa na wale wahandisi wake, wale watendaji kazi, tukakubaliana, wakanihakikishia kwamba gari zaidi ya 2-3 zitakuja katika lile eneo kuziondoa zile takataka, lakini mpaka sasa hivi imekuwa sifuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jambo hili kwetu linatusumbua.
Hasa ukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha mvua, lakini vile vile kuna tishio la kipindupindu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunaomba sana sana sana, niwaombe sana wananchi kwamba kero mnayoipata nyinyi ndio kero ya kwetu, inatuumiza, inatuumiza, inatuumiza. Hilo.
Nataka nijue ukiwa kama mwenyekiti wa mtaa, ndio kero ishakuja tayari na unasema kwamba mmeshachukua hatua, kwamba mmeshakaa kikao. Sawa, mmeshakaa kikao na umesema kwamba kuna magari yalikuwa yatakiwa yaje yatoe uchafu. Kama mwenyekiti wa eneo, magari hayajaja, kwani ukuchukua hatua gani ulichukua? Magari hayajaja, bado matakataka yameendelea kukaa, na wewe ndio kiongozi wa hilo eneo.
Kwanza niseme tu kwamba kwa nafasi yetu kama viongozi wa ngazi ya serikali, kikubwa tunachofanya kwamba kuziondoa hizi kero kuzipeleka kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya kata wanahusiana na halmashauri, watu wa usafishaji, kuomba msaada kama unaona huyu mkandarasi ameshafeli hapa, ni kuomba msaada katika usafishaji ili kuja kutuondolea zile takataka. Kwa hiyo katika hili nafikiri tu kwamba kuwasiliana na mheshimiwa diwani na kuwasiliana na mtendaji wa kata, tuone kwamba kama mpaka hapa imeshafikia hatua kama hii, je, katika ngazi hii tunafanyaje kuhakikisha kwamba zile takataka tunaondoa, sio kumwangalia tena mkandarasi, kwa sababu mkandarasi inaonekana ameshafeli katika hili jambo.
Sawa, na kuna swali lingine. Nilipozungumza na wananchi, baadhi wanasema kwamba walikuwa na vikundi vyao vya kutoa takataka na walikuwa wanatoa takataka kwa usawa, yani kwamba takataka ikae ndani ya wiki moja. Baadaye mkaja mkaita system mpya ya kuleta mkandarasi, system ambayo sasa hivi inaonekana imedorora, hamna chochote kinachoendelea. Ukiwa kama mwenyekiti, labda unafikiria je kurudisha ile system ya zamani ya kurudisha vikundi, wananchi wanatoa takataka?
Labda niseme tu kwamba ujaji huo mkandarasi unaunyima, manake zilikuwa zinanyima fursa kwa vijana wetu hawa walikuwa wanatoa zile takataka. Wale vijana walikuwa wanafanya kazi nzuri, kwa maana kwamba hakuna takataka ambayo zinakaa ndani ya wiki moja zilikuwa zinakaa katika maeneo ya kwetu. Lakini mfumo wa halmashauri watuletea katika maeneo ya kwetu, watuletea wakandarasi, matokeo yake ndio haya yaliyozalisha. Lakini wale vijana, kwa maana vile vikundi vya uzoaji takataka walikuwa wanafanya kazi nzuri kabisa na walikuwa hawafeli katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo niungane kabisa na wale vikundi kwamba hata siku moja walikuwa hawajai kufeli kuona vile takataka vikae katika maeneo kama yale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niombe halmashauri, kama hawa wakandarasi wameshindwa kufanya kazi zao ipasavyo, vile vikundi vyetu uwezo wa kufanya zile kazi wanazo, kwa hiyo tuwarudishie vile vikundi vyetu ili kazi zifanyike vizuri na maeneo yetu yawe safi kuliko kumleta, kwa sababu huyu mkandarasi ukiangalia sio mkazi wa mtaa wa Buza au wa kata ya Buza, anatoka from nowhere anakuja katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo athari zinazopatikana katika maeneo ya kwetu hana uchungu nazo. Kwa hiyo niombe kwamba hawa vijana wetu walikuwa wanafanya kazi nzuri tu, walikuwa wanafanya kazi nzuri, kulikuwa hakuna malalamishi, hakuna nini nini, walikuwa wanafanya kazi vizuri. Gari wanatoa wapi wanajua wao wenyewe. Lakini kwa kweli katika huyu mkandarasi anatupa shida shida shida. Kata mzima ya Buza imechafuka, hakuna maeneo ambayo yako safi katika kutokana na huyu mkandarasi. Hilo
Sawa, kama kiongozi tena, na nataka nirudi tena kwako, wananchi wamelalamika kwamba hakuna wale mabwana afya wa kupita. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa wa Buza, wananchi wanalalamika hakuna mabwana afya. Sasa hivi kuna mlipuko wa kipindupindu, hilo wewe unalichukuliaje kama kiongozi wa eneo hilo?
mimi nafikiri swala la afisa afya, swala la mtendaji wa kata, ili swala lote liko katika ofisi ya kata, kwa sababu maafisa afya wapo katika ofisi ya kata. Mkishatoka hapa, nafikiri mweza mkaenda kwenye ofisi ya kata mtawakuta maafisa afya. Lakini sisi tulikuwa tunawashauri wale maafisa afya, si wakati wa kukaa ofisini, ni wakati wa kuzunguka maeneo kuangalia changamoto za usafi na kutoa elimu vile vile. Leo kuna vidonge hivi vya nini vile vya kusafisha maji. Vile vidonge sio vya kukaa ofisini, vile vidonge vya kupita katika maeneo, hasa katika maeneo yale ambayo yana changamoto, kuhakikisha kwamba vile vidonge vya kusafisha maji wapewe wananchi, lakini sio kurundika ofisini.
Mimi
Kwa hiyo mimi nifikiri tu kwamba swala la afya si swala la kukaa ofisini, ni swala la kuangalia na zile changamoto, na yeye vile vile, kwa mfano lile jambo lilikuwa pale News Time, na yeye aone, tuone tunafanyaje, aumize kichwa. Wapo watu wa idara ya usafishaji kuhakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa safi. Tuombe msaada katika idara ya usafishaji, watuletee magari, watuondolee zile takataka.
nachotaka kujua kutoka kwa kama kiongozi wa eneo, Ulichukua hatua gani? Unasema swala la afisa afya kwamba uko upande wa kata. Wewe kama mwenyekiti wa eneo, subiri kwanza, kama mwenyekiti wa kata ulitoa taarifa kwa ofisi ya utendaji wa kata?
Nimesema Ijumaa nimeshakuelewa swali lako, nimeshakuelewa kama mwenyekiti nimechukua hatua gani kuona leo. Kwamba siku ya Ijumaa tulikuwa na kikao, tumelalamikia lile jambo, lakini walituahidi kwamba kabla Jumatatu magari watatoa zile takataka, lakini leo Jumaa ngapi? Leo Jumanne, Jumatatu jana ilikuwa sikukuu, au sio? Lakini kabla Jumatatu magari zitaondolewa zile takataka pale. Hizo ni ahadi ya mkandarasi pamoja na afisa wa kata. Kwa hiyo mimi niseme tu katika hili kikubwa, mimi pamoja na wananchi wangu tunalalamikia katika yale maeneo kwamba kwa nini yanakuwa machafu mpaka dakika hii.
Mara
Kama tulishakubaliana kwenye kikao kwamba sehemu zile ziwe safi, sehemu zile zitakuwa safi mpaka ikifikia wakati wa Jumatatu patakuwa pako safi. Ile hali tunayoiona pale hata mimi yananipeni.
umesema kwamba mnakaa mfikirie ili mjue jinsi ya kufanya pale, lakini zile takataka zina wiki ya tano mpaka sasa hivi kwa madai ya wananchi. Kwa nini wiki ya kwanza mlivyoona, wiki ya pili, kwa nini msifanye huo utaratibu wa kutoa takataka mpaka sasa hivi zimekaa na takataka zimeshazaa wadudu pale, ndio mfikirie kutoa muda huu? Kwa nini msingefikiria tangia mwanzo?
Kwanza labda niseme, nimezungumza jukumu la uzoaji wa takataka lipo kwa mkandarasi, lakini sisi kama viongozi baada ya kuona hali imeshakuwa ile, tumemwita mkandarasi. Kwa nini siku mbili, siku tatu, wiki takataka zinarundikana? Tatizo ni nini? Akatuambia changamoto zake, lakini vile vile tukamwambia pamoja na hizo changamoto zako ulituambia takataka tunatakiwa ziondoke. Akatuahidi mpaka ikifika siku ya Jumatatu takataka pale zitafanyaje, itakuwa zimeshaondoka. Kama kiongozi, wajibu wangu ulikuwa nimeufanya huo. Kwa hiyo kilichokuwepo pale ina maana kwamba mkandarasi yale ambayo tulikuwa tumekubaliana hakutekeleza. Kwa hiyo katika mazingira kama haya bado nasisitiza tu kwamba turudi kwa afisa afya. Nafikiri mkitoka hapa mwende kwa afisa afya kata tuone na yeye analizungumziaje. Baadaye tuombe nguvu za pamoja, tumuondoe mkandarasi kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama. Basi tuwasiliane na wadara ya afya ya usafishaji ili tuombe msaada kuhakikisha tuondoe zile takataka.
Nani alikuwa
Lakini nani aliweka zile takataka pale? Ni wakandarasi ndio alikuwa ameweka zile takataka kwa maelekezo ya wakandarasi.
Ndio, mimi swali langu ni moja na hujanijibu. Swali langu ni kwamba kama kiongozi umesema kwamba mlishamwambia mkandarasi hakutekeleza. Kwa vyovyote vile ishi yoyote inakiwa inaanza kwa mwenyekiti na inapanda ngazi inapanda ngazi. Wewe kama mwenyekiti wa ile eneo, mkandarasi hajatekeleza, ulichukua hatua gani? Yaani nataka nijibu hapo, ulichukua hatua gani?
Hatua nafikiri hilo mara tatu na kujibu. Tumekaa siku ya Ijumaa, ametuahidi mpaka Jumatatu takataka itafanyaje? Zimeondoka. Leo Jumaa ngapi?
Leo Jumanne, Jumatatu ni jana.
Leo Jumanne. Jumatatu jana ilikuwa sikukuu, au sio? Sasa leo ndio hayo tulikuwa tunazungumzia. Mimi nafikiri kwamba kama ungekuja wiki, umekuja yani wewe ungekuja labda Jumatatu iliyopita ukaniuliza, je, kuanzia siku hiyo mpaka leo umechukua hatua gani? Hapo okay. Lakini issue tumezungumzia Ijumaa, leo Jumanne, jana Jumatatu hatukukaa, lakini mpaka leo utekelezaji umekuwa sifuri. Tunafanyaje? Lakini kama kiongozi ina maana kuwasiliana na afisa afya wa kata.
Unafanyaje? Umewasiliana na afisa? Umewasiliana nao?
Tumewasiliana, majibu yao utakuja kusikiliza kule.
Amekujibuje? Sasa unatakiwa nipe majibu wewe, ili mimi nikimfuata yeye nimwambie bwana, nimepita kwa mwenyekiti amenipa hivi na hivi na hivi na hivi.
Majibu yake anasema yeye atawasiliana na mkandarasi.
Sawa.
na pia ni nani ambaye alikuwa na jukumu la kutangaza tenda ya mkandarasi?
Hayo ndio majibu alionipa.
Si mwenyekiti?
Hapana.
Nani mwenye jukumu hilo?
Jukumu la kutangaza tenda la mkandarasi ni afisa mtendaji wa kata.
Afisa mtendaji wa mtaa. Na kwa sasa sawa, kwa nini sasa hamkuacha vile vikundi ambavyo vilikuwa vinazoa zamani na mkaamua kutangaza tenda?
Hii sawa. Hii ni sera ya halmashauri kwamba halmashauri walielekeza kwamba wao wakandarasi ambao wana leseni zao na wana uwezo wa magari. Ilikuwa sera ya halmashauri, lakini si sera ya mtaa na wala sio sera ya kata. Na haya unayoyaona hapa ni halmashauri nzima ya Temeke, wapo katika mfumo huu. Vile vikundi ambavyo vilikuwa tuko navyo siku zote, vikundi vyote vilikuwa havikupewa nafasi hiyo ya kuzoa hizo takataka. Kwa hiyo sio sera za mtendaji wa kata wala sio sera ya mwenyekiti, ni sera ya halmashauri. Sio nimeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo kikubwa tu kwamba sisi pamoja na wananchi wangu Ni kushinikiza kwamba zile takataka ziondoke. Nani ataziondoa zile takataka? Kwamba afisa afya wa kata pamoja na mkandarasi wakishirikiana na afisa usafishaji, zile takataka fanyaje ziondoke.
Swali langu naomba nikuulize swali.
Na
Swali langu nataka nikuulize kwamba je, mkandarasi au mzabuni ana uwezo wa kwenda anaweza wa kuja mtaani kwako pasipo kukupa taarifa?
sijakuelewa vizuri.
Yaani mkandarasi ana uwezo wa kuingia mtaani kwako bila kukupa hiyo taarifa?
Yaani kuingiaje? Sijakuelewa.
Yaani kuingia kuanza kufanya shughuli zake bila kunani, kwa mfano kama kukusanya
Nimeshakuelewa. Labda kwa kifupi nimeshakuelewa.
pesa na vitu vingine bila kukupa taarifa.
Kwa kifupi, mkandarasi alipitishwa kwenye kamati ya maendeleo ya kata na hazoi kwenye mtaa wa Buza peke yake. Alikuwa mitaa minne, mtaa wa Buza ukiwemo, mtaa wa Mji Mpya, mtaa wa Kidagaa na mtaa wa Mashine ya Maji namba 5. Huyo mkandarasi. Kwa hiyo kazi zake zote zilikuwa zinaratibiwa kwa mfumo huu na afisa mtendaji wa kata, na afisa afya wa kata ya Buza.
Kwa hiyo
Hilo moja. Lakini la pili, mtaa ni sehemu ya kata. Nafikiri wewe unataka kugombea udiwani, au sio? Kwamba mtaa ni sehemu ya kata. Mamlaka ya kiserikali yanaanzia kata. Si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo mtaa hawana maamuzi ya kiutendaji. Wenye maamuzi kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Na huyu mkandarasi ndiko alikopitishwa huko kwenye kamati ya maendeleo ya kata.
Sawa, nimekuuliza hilo swali kwa mantiki ya kwamba tunavyojua sisi, kwa mfano kama hapa sasa hivi kuna watu wa mizani ambao wametoka halmashauri, lakini hawawezi kuja kwenye mtaa kwa sababu mwenyekiti ndo afisa usalama na ni mlinzi wa mtaa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote include hata mimi nikitaka nifanye shughuli yoyote ya kuhusiana na masuala ya kiserikali, achana na ya kichama, ya kiserikali, ni lazima nije kwenye mtaa niseme kwamba nitafanya shughuli ABCD. Sasa na bado nakuja sasa, then utajibu.
Yaani ngoja, ushaeleweka, ngoja.
Sasa nakuja kwamba kwenye swali nakuja kwenye swali.
Swala sio hilo. Yaani swala iko hivi.
Mimi ninaona kama unataka kujiondoa kama wewe sio ambaye una mamlaka kwenye huu mtaa, kwa maana kama mkandarasi ameshindwa kuzoa takataka, sisi kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kama wananchi, ulipaswa kumzuia kuendelea kukusanya pesa za hao wananchi, kwa sababu takataka zimekaa wiki tano. Wiki tano ni sasa na mwezi mmoja na wiki moja, si ndio? Ina maana kwamba katika ule mwezi mmoja tayari mkandarasi alishakusanya pesa za wananchi na wametuonyesha risiti. Kwa hiyo ina maana wewe jukumu lako ni kuwalinda wananchi. Kwa hiyo ilipaswa kwamba kama ameshindwa kuzoa mpaka sasa hivi zile pesa za wananchi, mkandarasi alikuwa anatakiwa afanye nini? Huo umeziblock. Je, ulifanya hiyo hatua?
Labda nirudi katika maelezo ya awali kwamba mkandarasi anapitishwa na kamati ya maendeleo ya kata, lakini sio kupitishwa tu, hata katika swala la kiutendaji kwamba anapopitishwa taarifa zinashuka kwa watendaji wa mitaa wote kwamba huyu amepitishwa, mpeni ushirikiano. Si nimeeleweka vizuri hapo? Kwamba Manditi amepitishwa, mpeni ushirikiano, na Manditi amefika kwetu, tumempa ushirikiano. Ushirikiano vipi? Kwanza kuonyesha eneo la saiti yake, mipaka ya maeneo husika. Na kama viongozi wa serikali tumefanya jambo hilo kwamba maeneo yako ya kazi ni haya hapa. Kinachotokea kwamba wajibu wetu sisi kama wananchi tumeshatekeleza. Tumetekeleza nini? Tumetekeleza kwa kumpa pesa yetu, lakini wajibu wake yeye ametekeleza? Kama hajatekeleza, kinachofuata ni nini? Ukisikia mtu, labda nikupe elimu, ukisikia mtu amepewa mkataba, mikataba ile inakuwa ni ya kisheria. Mwenyekiti, huwezi kuvunja mkataba. Mkataba unavunjwa na wanasheria. Hapo si nimeweka vizuri? Kuna vifungu ambavyo vinambana, kuna vifungu ambavyo vinamlinda. Sisi kama kamati ya maendeleo tumelalamika kwamba huyu mkandarasi hatufai. Hatufai kwa sababu ameshindwa kutimiza majukumu yake ipasavyo. Nimeeleweka vizuri? Nakuja ndugu yangu. Ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata kwanza, aondoe zile takataka kwa sababu pesa ameshachukua. Lakini la pili kwamba huyo hatufai. Nimeweka vizuri hapo? Lakini kama hatufai, sio mwenyekiti kwamba bwana wewe zuia, anaweza kukushtaki kwa sababu yupo kwa mujibu wa sheria.
Kinachofuata kwamba taratibu za kuvunja mikataba ifanyike, kwamba wapo wanasheria wetu wa halmashauri ambao wanadili katika hayo maeneo. Kero hii ni kero yangu, kero ya taka ni kero yangu, kwa sababu mimi ni mkazi. Nimeeleweka vizuri hapo? Mimi ni mkazi wa mtaa wa Buza, yananipiga, yananichoma. Taka zilikuwa pale Nyamachoma, kutoka Nyamachoma kwenda nyumbani kwangu ni karibu. Taka zilikuwa hapo, kutoka pale kuja ofisini kwangu ni karibu, na taka zipo kule. Tukakubaliana wao, tulikubaliana kwenye kikao chetu kwamba mpaka Jumatatu zile takataka zinaondoka. Leo ni Jumanne. Kama ilikuwa ni jana siku ya kazi, jana tumeshaanza kusuguana, lakini leo ni Jumanne, tunachukua hatua gani? Kwa hiyo mimi nifikirie tu kwamba kilio hiki ni kilio chetu wote. Yale yanayopatikana pale pale, pana wazee wangu, pana ndugu zangu, pana wakwe zangu, pana watoto wangu pale pale, kwamba yanayopatikana pale na mimi naumia. Mimi ni mwenyekiti mkazi, sitoke katika labda kata nyingine, labda Tandika, lakini ni mwenyekiti mkazi, naumia katika mambo yanayofanyika pale. Kwa hiyo niombe waandishi, mimi niseme tu kwamba mnatusaidia sana katika hili, mmetusaidia kwa sababu haya yanaweza yakayaondoa hii kero iliyokuwepo hapo, na sio hili peke yake, kwamba mengi yaliondolewa na waandishi. Tulikuwa na shida ya maji, tulizungumza katika hili kwenye vikao hivi, tukazungumza leo maji Buza hakuna shida ya maji. Tulikuwa na shida barabara, tulikuwa na shida chungu mzima. Kwa hiyo waandishi mnaibua changamoto zetu. Mimi niseme tu baada ya kutoka hapa, nasisitiza endeni kwa afisa ya kata. Haya kwa kuunganisha nguvu za pamoja zake na zetu, yale bango yataondoka. Lakini vile vile kama tuko ule mkandarasi anaishi hapa Buza
Mkandarasi anaitwa nani?
wa Mbila, kama angekuwa anaishi Buza basi ilikuwa kumuona, lakini bahati mbaya si mkazi wa hapa, sio mkazi wa Buza. Kwa hiyo zile kero yeye hawezi kuziona, kero hawezi kuziona, kero zinabaki za kwetu na wananchi.
Basi hamna shida.
Wananchi pamoja na Bwana Deus Isaac Soka ambaye alikuwa ni mgombea wa udiwani Chadema mwaka 2020 katika kata ya Buza, pamoja na waandishi wa habari waliongozana mpaka katika ofisi za kata na kukuta ofisi ikiwa tupu. Aliyekuwepo pale alikuwa ni mtu wa mapokezi pamoja na afisa ustawi. Pia waligoma kutoa ushirikiano wowote katika suala hili.
Hapo unapotuona sasa hivi tupo kwenye ofisi ya kata ya Buza. Tumetoka serikali ya mtaa, tumeweza kupata maelezo, wakasema kwamba watu ambao wanahusika na masuala ya uzoaji taka na mkandarasi ni ofisi ya kata. Tumefika hapa, msaidizi ambaye tulimkuta anaitwa Sophie akatuambia kwamba diwani yupo na mtendaji wa kata yupo, lakini tumefika hapa wamekimbia ofisi. Kwa hiyo tumemkuta afisa ustawi. Afisa ustawi mwenyewe amesema kwamba hata majina yake hawezi kutoa. Kwa hiyo kiufupi tumekosa ushirikiano. Kama mlivyosikia awali kwamba watu wameendelea kudhurika, takataka zimemwagwa kila mahali, na ninafikiri kwa kupitia video hii, mimi kama niliyekuwa mgombea udiwani wa Chadema kata hii ya Buza, ninaendelea pia kuhakikisha kwamba hili swala tunaendelea kulipigia kelele, tunaendelea kulifanyia kazi nikiwa pamoja na wananchi. Ila pia wananchi ninaomba msichoke, mapambano lazima yaendelee. Ni lazima tuhakikishe haki yetu tunapata, haki ya kuwa na mazingira safi na salama tunatakiwa tupate, sababu watu hawa wameendelea kuchukua pesa za wananchi, lakini hakuna huduma yoyote ambayo wanaweza kuitoa.
Mkandarasi kakimbia.
Tumefika hapa ofisini, ofisi kama mnavyoiona, mkandarasi amekimbia, bwana afya amekimbia, mtendaji amekimbia, diwani amekimbia.
Mkandarasi kakimbia.
Kwa hiyo kiufupi wamekimbia hadi ofisi yao. Hawa ndio aina ya viongozi ambao wanatuwakilisha au wanawakilisha wananchi. Kwa hiyo na wananchi wahakikishe kwamba waangalie viongozi, tuna uongozi wa aina gani. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya Buza ni kama unavyoiona, hali si salama kutokana na mazingira ni machafu, mazingira ni mabaya. Nashukuruni sana.